Na tufuatilie hivi sasa, ni kama kawaida tunakueleza ya kimichezo yanayochukua nafasi kote ulimwenguni, hasa tunajikita kwenye NBC Premier League ambako hivi sasa imeshakwisha kuanza. Michezo kadhaa imechezwa katika timu tofauti tofauti. Tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League mwingine ukichezwa Simba dhidi ya Polisi Tanzania kutoka mkoani Kilimanjaro, ukipigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, unaweza ukasema hivyo, ukiwa ni moja ya mchezo ambao unaweza ukasema ulikuwa ni bora sana kwa mbinu za makocha kwa maana ya Malale 50, lakini pia kocha Thierry Hitimana ambaye ameachiwa timu hivi sasa na kocha Didi Gomes da Rosa Mfaransa, ambaye kwa kiasi kikubwa tulitazama mbinu na mabadiliko kidogo kwenye kikosi, karibuni nafasi nne zikiwa na mabadiliko kadhaa, tukianza kwa Pascal Serge Wawa ambaye hakuwepo kabisa kwenye mchezo, akianza Joash Onyango Cheng ambaye alikosekana kwa muda pamoja na mwenzake Varane wanamuita Enoch Inonga Baka. Lakini katika maeneo mengine kuna mabadiliko kidogo, akianza Erasto Dinyoni, kukosekana kwa Tadeo Lwanga na wachezaji wengine tofauti tofauti, lakini hilo pia halikuwa tatizo. Niko na wachambuzi hapa, tutaangalia matukio kadhaa kwenye mchezo. Kuna matukio mawili yaliyotikisa, ikiwa ni pamoja na tukio la penalty, lakini pia tukio jingine likiwa na la offside ambayo aliweka kimiani bonge moja la kichwa Meddie Kagere MK14. Natamani kusikia kutoka wachambuzi wakieleza haya matukio ama tafasiri ya haya matukio ni nini walichokiona kwenye mchezo, lakini nitaungana nao pia kwa hisani kubwa ya Jembe Graphics. Unaweza ukatembelea pia pale Instagram kama Jembe Graphics ukapata mawasiliano yao katika Instagram pale kwenye biography yake, ukapata pia graphics zako kali kwa kile ambacho unataka kupromotiwa. Unajua siku hizi dunia imehamia kwenye digital na mambo yanafanyika huko. Mimi mwenyewe pia katika mambo yangu yanayofanyika kupitia Dream Online TV mengi yamefanyika na Jembe Graphics na nafurahia huduma yao, na hivyo pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanataka kupata posters ama huduma zozote zile, nisiwasemee sana, tembelea Jembe Graphics Instagram. Baada ya hapo utaniambia wewe mwenyewe popote pale huduma inapatikana, lakini pia wenyewe wanapatikana kanda ya kaskazini, mahususi kabisa Manyara, Tanzania pale Babati. Sasa karibu tuungane. Nianzie upande gani? Mkono wangu wa kulia unanivuta zaidi. Ngoja nianzie upande huu alafu tuweze kufahamu kwanza yeye ni nani kupitia Dream Online TV atanijuza. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tuweze kuungana naye kwa pamoja. Bana, karibu.
Asante sana.
Wewe wanakufahamu kama nani? Wewe ni mmoja kati ya wachambuzi unaonekana mchanga, lakini pia unachipukia mwenye kiwango kikubwa na kizuri. Jina lako tunaweza tukalifahamu?
Mimi naitwa Emmanuel Gaspar kwa majina yangu yote mawili.
Majina yako madini naitwa Emmanuel Gaspar.
Emmanuel Gaspar.
Bana, karibu tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Ni tathmini, lakini pia kuweza kutazama matukio makubwa katika mchezo huu. Kwanza tathmini yako ni ipi kwenye mchezo huu?
Kikosi cha Simba ambacho kimekuwa na sajili kadha, ukitizama baadhi ya maeneo sana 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 upande wa midfield ya kikosi cha Simba wamefanya sajili nyingi sana ambao wameleta wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, lakini ukitizama ni wachezaji ambao bado hawajapata muunganiko mzuri ndani ya kikosi cha Simba. Ukitizama watu kama wakina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda pamoja na wachezaji wengine kama wakina Sadio Konate ni wachezaji ni wazuri, lakini ukitizama hawajakuwa na nyakati nzuri ndani ya kikosi cha Simba. Maana ukitazama hawajapata nafasi ya kucheza muda mrefu, hawajapata muunganiko ule ambao tumezoea kikosi cha Simba cha takriban misimu minne, ikianzia wakina Emmanuel Arnold Okwi, wakaja wakina James Kotei na ikafikia kipindi wakina Luis Jose Miquissone wapo ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo ukitizama ni wachezaji ambao bado wanahitaji muda mrefu kidogo wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza muunganiko ili waweze kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ambayo wanashiriki. Ukitazama tangu waingie ndani ya kikosi cha Simba wameweza kucheza michezo kadha ikiwemo mchezo wa Simba Day ule ambao alicheza dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe, na ukitizama ni kikosi ambacho kinaonekana ni kizuri, wachezaji mmoja mmoja, lakini tatizo kubwa zaidi limekuwa upande wa muunganiko wa kikosi cha Simba. Bado hawajawa na ule muunganiko ambao unajua kwamba Simba akishika mpira Tadeo Lwanga anajua kabisa huu muda tunahitaji kitu gani. Ukitizama msimu wa mwaka jana wa 2020-21 Simba ukimwona mpira yuko nao Clatous Chota Chama, utajua kwamba huu muda tunahitaji kumiliki mpira, huu muda tunahitaji kushambulia, huu muda tunahitaji kupoteza muda ili maana tayari tumeshapata matokeo mazuri. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi hicho kitu bado hakionekani ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo ukitazama Simba wanahitaji jambo la ziada, kwanza kutengeneza muunganiko wa wachezaji wale. Ukitazama mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania, Simba wamecheza vizuri kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ndio maana ukitizama jana Simba yenyewe kupata yale matokeo ilikuwa ni kazi ya ziada ilibidi ifanyike na Bernard Morrison, na tumeona matokeo ambayo yalitokea kwenye mchezo huu. Ila ukitizama matukio ambayo yalitokea ni ikiwa tukio la penalty, naweza kusema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ni mjanja mjanja sana. Ukicheza vibaya na uwezo wa kusababisha muda mwingine kadi nyekundu ambayo tumeiona jana na amesababisha kikosi cha Simba kupata matokeo mazuri. Tukirudi nyuma kidogo, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba, ukumbuke mpira ulikuwa ni wa faulo, lakini angalia kitu ambacho alikifanya. Aliinuka chapchap akahakikisha kwamba anaisaidia timu kupata matokeo mazuri na alisaidia. Hivyo ukitazama pia mchezo wa jana, ujanja ujanja wake pia ulisaidia kikosi cha Simba kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu.
Wakati ukiendelea kujipanga kuniambia kama le ni penati halali ama si halali, lakini pia ni offside ama si offside, Rui upande wangu wa kushoto ambao pia nao umenivuta kuweza kujua kutoka kwako pia, ambaye si mgeni sana kupitia hapa Dream Online TV. Tushazungumza kutoka bandani na tukazungumza mengi zaidi. Nachotaka kukipata kutoka kwako, tathmini ya mchezo, Simba wanarejea ama unaionaje Simba hasa mara baada ya Didi Gomes da Rosa na hivi sasa Thierry Hitimana?
Kiukweli Simba kwa sasa ilipo na kwa namna Simba inavyokwenda, japo jana umepata pointi tatu muhimu sana, yawezekana pointi tatu ni muhimu, lakini kwa mashabiki na wafuatiliaji wa Simba hawajapenda kikosi chao the way kinavyocheza. Ukiangalia Simba jana ilivyokuwa inacheza, ilikuwa hauioni Simba itapata matokeo wapi. Ukiangalia jana Thierry Hitimana alianza na 4-2-3-1, manake pale katikati alianza na Erasto Nyoni na Konaute, manake alitegemea Bwalya awe runners katika safu ya ulinzi ya Polisi. Kilichotokea kwamba Erasto Konaute wanapata mpira wana slow down, kitu ambacho kinachompelekea Radi Bwalya kushuka pale chini. Kwa hiyo manake tena kuwa 4-3 2-1 huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakuna tena mchezaji wa Simba ambapo anataka kufanya runners nyuma ya ushambuliaji. Manake kama Kagere anakimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Polisi anapata mpira lakini hakuna usaidizi, manake hakuna runners, kila mtu anataka mpira mguuni. Morrison anataka mpira mguuni, Bwalya anataka mpira mguuni, Dennis anataka mpira mguuni.
Kibu Dennis,
Kwa ni kitu ambacho kinapelekea timu kuslow down na kuto kuuliza maswali magumu sana Polisi. Jana Simba ikuuliza maswali magumu Polisi, sio ile Simba ambayo tulioitarajia. Ukiangalia tukio la penalty la Bernard Morrison, of course ni clear penalty kwa sababu kacheza mchezo hatarishi, mchezo wa kichwa, yeye kaeka mguu, kafanya contact, kamgusa Morrison, straight red card. Nampongeza pia mwamuzi wa jana, alichokifanya ni sahihi na penalty kabisa. Na nikiangalia tukio la Terminator MK14 Meddie Kagere, ile score aloifunga, cha kwanza namsifu Kagere kuscore kuwa unapokuwa striker, unapofanya runnings katika defensing, katika defensive namaanisha ukifanya running katika defensive, cha kwanza hakikisha wewe ndio wa kwanza unaopata ule mpira. Alifanya hivyo Kagere, hiyo ni kuonyesha kwamba you are typical striker. Alikifanya hivyo Kagere, lakini kilichomwangusha tu alikuwa offside na katika tight angle. Ni msifu sana Lazmeni alokuwepo pale yani ile very tight angle kuigundua kama Meddie Kagere yuko offside ama onside.
Frank Cheche. Bana, nishukuru sana. Haya ni madini. Narejea upande wangu wa kulia kabla sijarejea tena kwako, bado ninayo mengi ya kufahamu kutoka kwako. Mara baada ya kufahamu kwa uchambuzi wake, maelezo yake kwamba ile ni clear penalty, lakini pia ile ni offside ambayo ilikuwa kwenye tight angle. Kama mwamuzi pia angeamua kwamba ni goli, na nafikiri kama ingechukua muda pia kwa wachambuzi kuja kufahamu mara baada ya kupata marejeano. Wewe umeutazama mchezo, matukio kadhaa, tuizungumzie Polisi Tanzania kabla ya kunijibu haya maswali kuhusiana na offside ama sio offside, lakini pia ni penalty ama sio penalty. Polisi Tanzania wanavyocheza ni timu ambayo imecheza michezo minne na alama 9, imeshinda michezo mitatu mfululizo, manake wamekuja kukwama mbele ya Simba katika matokeo ambayo yalisababishwa na penalti ama makosa ambayo waliyafanya.
Polisi Tanzania ni kikosi kizuri ambacho kimeonekana kwa msimu huu 2021-22 wamejipanga. Ukitizama jinsi walivyoanza ligi kuu Tanzania bara mwaka huu 2021-22 wameonekana kwamba wamejipanga zaidi, na ukitizama jana Simba yenyewe ilisafa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Kwa sababu gani? Ukitizama klabu ya Polisi Tanzania ni kikosi ambacho kinawafahamu Simba kwamba ni timu ya namna gani, kwamba lazima aende kwa kuheshimu. Ndio maana ukitazama jana, kama umejaribu kufuatilia vizuri.
Nzuri namna walivyokuwa wanacheza wao, wako nyuma ya mpira, kwamba wanahakikisha kwamba Simba kuna wachezaji ambao ni wajanja wajanja sana, ni wachezaji ambao ni wana uwezo mkubwa sana, hivyo ilikuwa inawalazimu wao kubaki nyuma na kuhakikisha kwamba anafanya counter attack. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza wamefanikiwa kuingia kwenye box la timu ya Simba mara chache sana, lakini ukiangalia jinsi walivyokuwa wanaenda wanapiga mipira ambayo ni lazima ikalenge lango la timu ya Simba. Hivyo ilikuwa wao walikuwa zaidi ya goli moja na wamefanikiwa kwa 100%. Kitu ambacho kimewaangusha wao ni jambo moja tu ambalo wameshindwa kuwa makini zaidi ndani ya zile dakika 90 za mwisho. Ujue siku zote champion haamini kwamba kuna kushindwa, anapambana mpaka kipenga cha mwisho kipulizwe, na ndicho kitu ambacho Simba wamekifanya. Na Polisi Tanzania kidogo walibweteka pale wakijua kwamba mchezo tayari ni dakika 88, tayari tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri, hivyo wameponzeka pale, kitu ambacho kimewagharimu na Simba kupata matokeo mazuri.
Ile ni offside ama si offside? Ile ni penalty ama si penalty halali?
Nianzie penati. Penati na uwezo wa kusema kwamba penati ilikuwa ni halali 100%. Maana ukiangalia mpira Bernard Morrison ameweka kichwa na mchezaji yule wa Polisi Tanzania yeye alichofanya aliweka mguu, kitu ambacho ni contact ambaye sio rasmi uwanjani. Naweza kusema ni foul, clear foul na pia ni clear penalty. Kwa ile red card iliyotolewa kwake kwa ile mchezaji wa Polisi Tanzania, jina limenitoka kidogo, ila ni penalty ya halali na ni kadi nyekundu ya halali. Tukio la offside, tumepata kashikashi misimu ya hivi karibuni kuhusiana na masuala mazima ya refari hapa Tanzania, kwamba muda mwingi wamekuwa wakifanya makosa mengi ambayo amekuwa ikigharimu timu nyingine, zingine zinaanza kulia kwamba tumebebwa, tumefanyeje. Lakini ukitizama jana ile ilikuwa ni offside, lakini kwa engo ambayo ilionekana kwamba ilikuwa ni ngumu sana, kwa ndio maana kuna watu wengine walishout kwa nini ni offside, mbona vile haieleweki. Lakini kama umefuatilia picha za marejeo ilikuwa ni amezidi kuanzia bega. Hivyo ukitazama mpira ulivyokuwa unatoka mguuni na sehemu ambayo Kagera alikuwepo ni clear offside. Kwa nimpongeze referee kwa kile kitu ambacho amekiona, amejitahidi, amekuwa na jicho la tatu, naweza kusema hivyo.
Hizi ni pongezi kwa referees waliokuwa wanacheza mchezo wa jana, akiwemo Frank Chacha ambaye alikuwa pembeni, lakini eneo la katikati alikuwepo ndugu yangu William ambaye hapa Arusha tumekuwa naye kwa muda mrefu zaidi akichezesha michezo kadhaa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, lakini pia tukikipiga naye katika michezo kadhaa. Namaliza kwako kabla sijarejea hapa kuja kumalizia moja kwa moja. Tunaiona wapi Polisi Tanzania msimu huu, lakini pia tunaiona wapi Simba ambayo msimamo nitakuja kukupa.
Tunaiona wapi Polisi Tanzania msimu huu? Sioni tena Polisi Tanzania kuwa nafasi za mkiani. Sasa hivi naiona Polisi Tanzania kuwa kama biashara ya msimu uliopita. Naiona wameleta challenge kubwa katika ligi yetu ya NBC, lakini pia naiona consistency. Kwa ninachowadai sana Polisi Tanzania, nahitaji consistency ya matokeo mazuri. Kuiona Simba kwa sasa kiukweli, kama Simba inaendelea kucheza hivi ilivyocheza dhidi ya Polisi, ilivyocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa Mkapa, ilivyocheza dhidi ya Biashara, kiukweli Simba haitofika pale itapopataka kama wakiendelea na hii performance.
Yamekuwa maneno machache sana kutoka kwa mkono wangu wa kushoto ambaye tunazungumza naye hapa, mchambuzi wa soka, lakini pia nimepata maoni hapa kwa kuhusiana na Polisi Tanzania, lakini kubwa zaidi pia ufahamu msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa kwa marejeo. Naanza na Young Africans, ndio wanaongoza kwa tofauti ya magoli ambako wana alama zipatazo 9 mara baada ya kupata ushindi wa michezo mitatu. Wana mchezo dhidi yao na Azam. Hii ni dabi nyingine ya Dar es Salaam itakayopigwa tarehe 30 pasina shaka, lakini mchezo mwingine ama anayefuatia katika nafasi ya pili ni Polisi Tanzania ambaye alikuwa anashika usukani kabla ya kucheza dhidi yao na Simba, lakini anayefuatia nafasi ya tatu ni Simba mwenyewe akiwa na alama 7, lakini chini yake pia wako wenye alama 7 katika marejeano ama nikirejea katika kumbukumbu zangu ni Dodoma Jiji ambao wana alama 7, lakini Mbeya City pia nao wana alama 7 wakiwa wameshinda michezo miwili, wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia Ruvu Shooting nafasi ya sita wakiwa na alama 6.
Namungo wako nafasi ya saba akiwa na alama 5, ambako mchezo wao unaofuata Novemba 3 nadhani watakuwa na Simba kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ni michezo itakayofuata, lakini pia ndio msimamo wa ligi kuu ulivyo kwa hivi sasa kwa maana NBC Premier League. Mimi naitwa Kevin Novat, niwashukuru wote ambao tumekuwa nao hapa kwa pamoja kwa kushirikiana nami bana, niwashukuru sana kwa kile ambacho tumeweza kuchangia moja kwa moja katika maoni ya mchezo uliopita Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Tutakutana tena katika uchambuzi mwingine, lakini maoni mengine, taarifa zingine mbalimbali za kimichezo, kisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Kubwa zaidi, endelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yuko Frank Makere.